Yes. Hapa mechi imetamatika kwa timu ya taifa ya Tanzania kupoteza kwa bao 2-0 dhidi ya DR Congo. Tumeshuhudia mchezo mzuri, lakini matokeo yamekuwa si rafiki kwa Tanzania baada ya kupoteza kwenye mchezo huu wa leo bao 2-0. Mabao ya Meshack Elia ambaye ametokea bench akiingia kipindi cha pili na ameweza kufunga mabao yote mawili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hii ni atmosphere, hali halisi ya uwanjani, na raia wa Kongo wako wengi kiukweli hapa, wana furaha na walikuwa wana shangwe kuliko sisi, pengine kuliko ambavyo tumetegemea Beni. Hichi ndio kile ambacho ulishuhudia kuona Wakongo wamejitokeza wengi sana uwanjani hapa.
Kiukweli ni kwamba kitu ambacho kimetokea leo, nahisi pia Wakongo walitabiri hilo, ndio maana walijazana wengi sana uwanjani kuliko kawaida. Ukiangalia idadi kubwa ya uwanja imejazwa na Wakongo, lakini pia Tanzania tumejitahidi kwa nafasi yetu na tumecheza sana, na wengi wamelalamikia kocha, wakilalamikia kocha kwamba kwa upande mmoja ama mwingine amewafirisha timu. Snadi, sijui wewe kipi ambacho ulitarajia kabla ya mechi kuanza na baada ya mechi kutamatika?
Mimi niliangalia mchezo katika mchezo wa awali, mchezo wa kwanza nilishuhudia kwamba Taifa Stars walicheza vizuri. Nilitegemea matokeo mazuri zaidi ya haya, na kama unavyoona Wakongo wanazidi kutamba kwenye ardhi yetu. Namuona Fiston Mayele, Inonga, Meshack Elia, Silas Katompa na wengine wakiwa wanaongoza ili shangwe ambalo linaendelea hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, tukishuhudia Wakongo wakiwa wanatamba kwenye ardhi ya ugenini. Na kama unavyomuona Inonga anafurahi. Hii ni ardhi ambayo amewahi kucheza, kumbuka aliwahi kukipiga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Fiston Kalala Mayele ambaye anakipiga kule Pyramid, lakini pia alishawahi kukipiga kunako klabu ya Young African, yani Yanga. Na hao ndio kama unavyoona Wakongo hawanaga jambo dogo, wana furaha kweli kweli na wanaenjoy kweli kweli kwa kile ambacho wanakiona hapa. Wamefurahi, ni furaha sio kifani. Na kwa matokeo haya sasa Kongo rasmi wamefuzu kucheza michuano ya AFCON kwa 2025 ambayo itapigwa kule nchini Morocco, na wameshafikisha point 12, point ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote katika kundi lao. Tunafahamu kwamba Taifa Stars wenyewe wana pointi zao 4, huku Guinea na Ethiopia wakiwa wanajitupa uwanjani baadaye. Angalia wanatupa style yao ya kuchapa fimbo ambayo ni maarufu sana kwa raia wa Kongo, wakiongozwa na Fiston Kalala Mayele, raia wa Kongo ambaye aliwahi kukipiga hapa Tanzania katika klabu ya Young African na sasa anakipiga kule Misri Pyramid FC. Ni fedheha, ni fedheha kwa Tanzania of course. Katika ardhi yetu ya nyumbani tunakatua mauno kama hivyo, ni fedheha kweli kweli kwa nchi yetu ya Tanzania. Ni fedheha kama unavyoona Beni, Wakongo wanatamba kwenye ardhi yetu.
Kiukweli ni kwamba kwa Tanzania sasa inapaswa tujipange sana kwenye soka. Kwa namna moja ama nyingine tumeonekana kudondoka zaidi kwenye kandanda, lakini sio kitu ambacho pia tulitarajia kukiona kwenye mechi ya leo. Na nahisi pia kwa kupitia hili leo hii Tanzania tumejifunza mengi sana. Tumeshapoteza mchezo mara mbili kama sikosei, na tumepoteza awamu ya kwanza, tukapoteza awamu ya pili, na hivi sasa unaona kabisa wazi Kongo akijinadi ndani ya uwanja wetu wenyewe, ndani ya Mkapa, Benjamin William Mkapa. Na hichi kitu sio kitu ambacho tulitarajia. Kiukweli ni kwamba tujipange sana wana Taifa Stars, lakini pia tujipange sana timu ya Taifa Stars kwa labda msimu ujao, kipindi kingine tutakapokutana nao pia.